Akizungumza katika mahafali ya sita ya Wabras Nursery and Primary School ya kuhitimu katika ngazi ya maandalizi huko Mwanakwerekwe, diwani wa wadi hiyo Fatma Juma Jabu amesema ni vyema wananchi kuwatumia vizuri viongozi waliowachagua ili kuhakikisha maendeleo yanapatikana. Amesema kuwa elimu inahitaji mashirikiano na hivyo walimu, wazazi na walezi wanapaswa kuwa wamoja katika kukuza elimu, huku akisisitiza kutokomeza vitendo vya udhalilishaji.
Kwa sababu sisi ni viongozi wenu, wajibu wenu sisi kututumia hivi mnavyotutumia. Tutumieni. Tumeomba sisi kwa wananchi wetu na wajibu wetu tunaujua, kwa hiyo tuko pamoja. Tutashirikiana na mwakilishi wangu wa jimbo hili la Mwanakwerekwe kwa maksudi kabisa, tutaifanya ziara ya kuja huko kwenye shule hii, tuonane na walimu, tuonane na wanafunzi, lakini pia tutataka tuonane na wazazi. Napenda kuwapongeza walimu, lakini napenda kuwapongeza na wanafunzi kwa michezo tuliyoiona hapa. Ile ni elimu, hususan hili janga kubwa tulilonalo la ubakaji, udhalilishaji. Sisi kama wazazi tupambane nayo, tuyapinge na tuyakatae. Mwanakwerekwe bila udhalilishaji inawezekana.
Kwa upande wake, mwalimu mkuu wa skuli hiyo Siti Khamis Omar amewataka wazazi kuwapeleka watoto wao ili kupata elimu, huku akieleza kuwa maendeleo ya skuli hiyo toka ianzishwe ni mazuri kwa ujumla.
2021 ina mwaka wa saba, yaani mahafali haya ni mahafali ya saba. Kwa kuanzia tumeanza na wanafunzi 40 mwaka 2015, wanawake 22, wanaume 20. Mpaka sasa hivi skuli inaendelea vizuri, haina wanafunzi wa sifa, lakini mpaka sasa hivi tuna wanafunzi hawapungui 80, wanawake 40 na wanaume 40. Wazazi na walezi, mie nawapa hongera sana kwanza kwa kuitikia wito wetu wa mahafali haya. Pia nawashauri wazazi na walezi watuletee watoto ili tupate kuwakuza zaidi kielimu, yani tushirikiane kimalezi na kimakuzi.
Naye mmoja wa wazazi wanaosomesha mtoto katika skuli hiyo Khamis Omar Chum amewapongeza walimu kwa kazi kubwa wanayoifanya katika malezi ya watoto wao.
Na mahafali yanaonekana ni mazuri mashallah, na inaonekana ni elimu ambayo imepiga hatua kutoka hatua moja hadi hatua nyingine, lakini pia inapendelea kwamba inaonyesha kwamba ni walimu juhudi kubwa ambayo wameichukua katika harakati za kuwajenga watoto katika swala zima la elimu.
Jumla ya wanafunzi 70 wamehitimu katika ngazi ya maandalizi katika skuli ya Wabras Nursery and Primary School na kujiandaa na masomo kwa ngazi ya msingi. Hashim Kasim, ZCTV, habari.